Imani yako kwenye mwamba imara, japo pepo zivume hutatikisika. Yakiwapo majaribu kwenye imani yako, usimame imara, umtetee Yesu. Jenga imani yako kwenye mwamba imara, japo pepo zivume hutatikisika. Yakiwapo majaribu kwenye imani yako, usimame imara, umtetee Yesu. Ya kale yote yamepita na sasa niko huru. Ya kale yote yamepita, sasa ni huru. Ya kale yote yamepita na sasa niko huru. Ya kale yote yamepita, sasa ni huru. Ya kale yote yamepita na sasa niko huru. Ya kale yote yamepita, sasa ni huru. Ya kale yote yamepita na sasa niko huru. Ya kale yote yamepita, sasa ni huru. Ya kale yote yamepita na sasa niko huru. Ya kale yote yamepita, sasa ni huru. Kutakuwa na furaha mbinguni, mdhambi mmoja anapotubu, kuliko wenye haki 99 wasio na haja ya kutubu. Bwana unipe moyo safi nikamilike. Kuja kwako Bwana uko karibu. Kutakuwa na furaha mbinguni, mdhambi mmoja anapotubu, kuliko wenye haki 99 wasio na haja ya kutubu. Bwana unipe moyo safi nikamilike. Kuja kwako Bwana uko karibu. Unitwae hivi nilivyo, mimi ni maskini, siwezi kujiokoa peke yangu. Hivi nilivyo sioni furaha moyoni, unisamehe dhambi zangu Bwana wangu. Unitwae hivi nilivyo, mimi ni maskini, siwezi kujiokoa peke yangu. Hivi nilivyo sioni furaha moyoni, unisamehe dhambi zangu Bwana wangu.
Tumetanga mbali. Yeye yuko tayari kusamehe, tumwite atatusikia. Anasema twende kwake na mizigo yetu. Kuja kwake Bwana kuko karibu. Unitwae hivi nilivyo, mimi ni maskini, siwezi kujiokoa peke yangu. Hivi nilivyo, sioni furaha moyoni. Unisamehe dhambi zangu, Bwana wangu. Unitwae hivi nilivyo, mimi ni maskini, siwezi kujiokoa peke yangu. Hivi nilivyo, sioni furaha moyoni. Unisamehe dhambi zangu, Bwana wangu.
Asante waimbaji kwa nyimbo hizo mbili, na mpendwa mtazamaji, na imani kabisa umesha jenga imani yako, na kama hujampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, mpokee sasa. Ukimpokea na kumkubali, malaika mbinguni wanashika vinubi na vinanda kupiga, kufurahia wewe tu, wewe mmoja tu, wala sio wengi, wewe mmoja tu, kufurahia wokovu wako. Basi wanakuja tena nyimbo zingine mbili, wanasema kwanza wanasema twasubiri kurudi. Twasubiri kurudi kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Yesu atarudi. Yesu anarudi. Upende usipende, Yesu anafanya nini? Anarudi. Uwe tayari usiwe tayari, Yesu anafanya nini?
Atarudi.
Tena dalili zinatuambia kwamba anakuja hivi karibuni. Yesu anarudi. Halafu wimbo wa pili utasema natazama mtu mmoja. Ni kisa cha Zakayo aliyemkubali Yesu akaingia ndani ya nyumba yake, halafu akapata mibaraka. Karibuni waimbaji kwa hizo nyimbo mbili, na mpendwa mtazamaji, bila shaka utaendelea kubarikiwa.
Tusubiri, sisi sote tusubiri, oh tusubiri kurudi kwake.
Oh, twasubiri kurudi kwake. Mioyo yetu ina hamu sana ya kurudi kwake. Oh, twasubiri tumwone angani.
Baada ya shida nilizopata duniani, oh, natamani nimwone Mwokozi. Nafurahi sana kuitwa mwana wake, na
Twasubiri tumwone angani.
Baada ya shida nilizopata duniani, oh, natamani nimwone Mwokozi. Nafurahi sana kuitwa mwana wake, na
Twasubiri tumwone angani. Twasubiri, sisi sote twasubiri, twasubiri, kurudi kwake.
twasubiri, subiri
Mioyo yetu ina hamu sana ya kurudi kwake. Oh, twasubiri tumwone angani.
subiri, Twasubiri,
Twasubiri, sisi sote twasubiri, twasubiri kurudi kwake.
twasubiri,
Mioyo yetu ina hamu sana ya kurudi kwake.
Twasubiri,
Twasubiri tumwone angani.
Ni furaha sana kuwepo kwenye mji ule,
Oh, ni furaha kuwepo angani.
Yale ya dunia yakiwa yametoweka, na
Twatamani tumwone angani.
Ni furaha sana kuwepo kwenye mji ule, oh, ni furaha kuwepo angani. Yale ya dunia yakiwa yametoweka, na
Twatamani tumwone angani. Twasubiri, sisi sote twasubiri, twasubiri, kurudi kwake.
twasubiri, subiri
Mioyo yetu ina hamu sana ya kurudi kwake. Oh, twasubiri tumwone angani.
subiri, Twasubiri,
Twasubiri, sisi sote twasubiri, twasubiri kurudi kwake.
twasubiri,
Mioyo yetu ina hamu sana ya kurudi kwake.
Twasubiri,
Twasubiri tumwone angani.
Twasubiri,
Twasubiri, sisi sote twasubiri, twasubiri kurudi kwake.
twasubiri,
Jina lake Zakayo. Mkubwa mmoja naye ni tajiri, alitafuta kumwona Yesu, kwamba Yesu ni wa namna gani, anafanya mambo mengi sana, lakini sababu ya ufupi wake hakuweza. Akakimbia akapanda juu ya mkuyu, ndipo akamwona kwamba Yesu ni wa namna gani, anafanya mambo mengi sana, lakini sababu ya ufupi wake hakuweza. Akakimbia akapanda juu ya mkuyu, ndipo akamwona. Shuka, shuka, shuka juu ya mkuyu, wokovu ni leo. Shuka, shuka, shuka juu ya mkuyu, wokovu ni leo. Bwana ayajua mambo yako yote. Shuka, Bwana ayajua mambo yako yote. Shuka, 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 shuka juu ya mkuyu, wokovu ni leo. Shuka, shuka, shuka juu ya mkuyu, wokovu ni leo. Bwana ayajua mambo yako yote. Shuka, Bwana ayajua mambo yako yote. Shuka. Ukitaka kumwona Yesu, panda juu ya mkuyu, kwa sababu leo Yesu anapita, atakwambia shuka upesi, kwa kuwa wokovu u mlangoni. Fungua moyo, Yesu aingie, atafanya makao moyoni mwako. Fungua, usibaki kwenye matatizo yako. Shuka, kwa kuwa wokovu u mlangoni. Fungua moyo, Yesu aingie, atafanya makao moyoni mwako. Fungua, usibaki kwenye matatizo yako. Shuka, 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 shuka juu ya mkuyu, wokovu ni leo. Shuka, shuka, shuka juu ya mkuyu, wokovu ni leo. Bwana ayajua mambo yako yote. Shuka, Bwana ayajua mambo yako yote. Shuka, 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 shuka juu ya mkuyu, wokovu ni leo. Shuka, shuka, shuka juu ya mkuyu, wokovu ni leo. Bwana ayajua mambo yako yote. Shuka, Bwana ayajua mambo yako yote. Shuka, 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 shuka juu ya mkuyu, wokovu ni leo. Shuka, shuka, shuka juu ya mkuyu, wokovu ni leo. Bwana ayajua mambo yako yote. Shuka, Bwana ayajua mambo yako yote. Shuka, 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 shuka juu ya mkuyu, wokovu ni leo. Shuka, shuka, shuka juu ya mkuyu, wokovu ni leo. Bwana ayajua mambo yako yote. Shuka, Bwana ayajua mambo yako yote. Shuka.
Mtakuwa Mtazamaji na msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga na television yako ama unafungulia redio yako, kipindi kinachokubariki ni kipindi cha Tuimbe Pamoja, kipindi ambacho kinatuleta pamoja kwa nyimbo mbalimbali. Na siku hii ya leo hapa studio tumebarikiwa kuwa na kwaya ya kanisa la Waadventista Sabato Lugalo hapa Dar es Salaam, na ndio wanatubariki. Wametuimbia nyimbo zao nzuri na wataendelea kutuimbia baadaye, lakini kabla hawajaendelea na kuimba, ningependa tufahamu machache kuhusu kanisa la Lugalo kwa ujumla, lakini hasa kwaya hii. Na pamoja nami yuko ndugu Steven Kajiru, ndiye mwenyekiti wa kundi hili zuri. Karibu sana Kajiru.
Asante.
Basi mpendwa mtazamaji angependa kujua mambo machache. Kwanza, hii Lugalo iko wapi? Mtu akitaka kufika Lugalo anafika fikaje pale?
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwaletea taarifa fupi kuhusu kanisa la Lugalo. Kanisa la Lugalo ni moja kati ya makanisa manne yanayounda mtaa wa Kunduchi ambao kwa sasa unachungwa na mchungaji Eric Bigambo. Na kanisa la Lugalo, mnasikia Lugalo lakini lipo Kawe. Kufika kanisa la Lugalo ni kitu rahisi sana kwa vile kuna magari ya kutokea pande zote za Dar es Salaam, kutokea Tegeta, kuna magari kutokea Mwenge, kutokea Mbagala, Kariakoo, kila mahali. Na kuna njia tofauti za kufika huko. Kwa wale wanatumia njia ya Mbagala,